Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.
Na andazi, msimamo wako uko pale pale, yaendelea kuchagua mandazi. Atuthibitishie pia leo bado ataendelea kuchagua andazi mbadala ya X kwa Lulu Diva.
Haijai kubadilika na haiwezi kubadilika.
Taratibu uko pale pale.
Ah, tulipoishia.
Kwa hiyo ex wako alikufanya nini?
Hawajanifanya kitu. Matukio tu ya hapa na pale. Shakupiga tukio mwenyewe mpaka usema hii jamani, imetosha sasa, mtoto wa mama mkwe nenda. Maanake unaweza ukajiuliza ukatamani ukamnunulia kanga mkwe wako, umpelekee asante, mkwe anajua umempa kanga zawadi. Kumbe unampa kanga kumwambia bana we, asante kwa kunizalia kitunguu. Ana kutoa machozi kila siku.
Kwa kweli. Ila unapenda sana Bongo Flava Lulu Diva, ndio maana.
Bongo Flava unamaanisha nini? Muziki wa Bongo Flava naupenda?
Si wasemaji zetu wengi walikuwa ni muziki wa Bongo Flava.
Wewe wengi wapi? Wewe ushe kumuona mwanaume wangu nishamwandikaga hata siku moja boyfriend? Jamani, mabibi na mabwana na makaka na madada, mashangazi, wajomba wakubwa, huyu ndo mpenzi wangu. Mimi mpenzi wangu hajawahi kujulikana. Sijawahi kuwa na mahusiano ambayo yanafahamika mimi hata siku moja.
Wewe.
Nyinyi mnatakiwa kufahamu muziki wangu, kazi zangu ninazofanya. Mambo yangu ya mahusiano mniachie tu mimi, atawaumiza kichwa, mtapasuka.
Kabisa.
Anachanganya sana.
Kwa hata lile penzi lako na Lavalava halikuwa penzi pia.
Hapana. Mbona hatukuwa na penzi? Lavalava. Sisi ni ndugu jamaa, yani ni ndugu na majamaa. Kabisa.
Basi wakae.
Mnaguna nini? Kinachogunisha ni marafiki.
Watu walizani kapo kabisa ile.
Hapana, hapana. Tulikuwa tuna project by the way na ilionekana baada ya pale.
Okay, Lulu, hapo hapo kwenye Bongo Flava kama ndugu yangu Manman pale alivyosema. Na Richi pia
Rich sasa naye ndio ndugu yangu kabisa yule.
kabisa.
Yeah.
Mshikaji familia kabisa. Mimi sijawahi kuwa na mahusiano na yanayofahamika. Sasa sielewi mkiniambia mahusiano sijui na wasanii sijui na nani. Nashindwa kuelewa.
Lulu, kuna kipindi nilikuona kuna wimbo wako ulitoka sema kwamba nimemgombanisha bosi, nimemchanganya bosi na mfanyakazi wake mpaka bwana Mavoko akajitoa.
Baada ya jini kupandisha.
Hivi ile ulikuwa unamaanisha nini hasa?
Sasa mmeanza lini waandishi wa habari kuanza kuamini mashetani na majini yanayopanda vichwani mwa watu? Mmeanza lini hiyo tabia ya kuanza kuamini majini? Majini yamepanda.
Tumeanza kuanzia ule wimbo wako.
Yameongea ya kuongea na vitu ambavyo havijanyooka. Na nyinyi mnakaa mna
Hebu jini lipande na hapa pia.
Hebu tulione jini leo hapa.
leteni udi.
Eh?
Udi.
Atuambie ukweli wake.
Mtu utoeni udi. Ujini lije.
Bana, by the way, kwanza congratulations, ile kazi ni nzuri sana.
Yeah, Andazi.
Yes. Kazi ni noma sana, lakini kulikuwa kuna combination ya wasanii wanne pale, Rayvanny, Whozu, Chino.
Thank you so much. Thank you so much.
Mwanamke ulikuwa peke yako na ndo verse yako inaondoka sana ile dadi dadi. Ulitulia sana kuandika kuhakikisha vijana lazima unakimbiza.
Watunzi waliotunga pale wamehakikisha kitu kimekuwa kizuri. Mimi nimefanya tu kuimba, lakini nimeandikiwa na nawashukuru sana.
Okay.
Thank you so much Rayvanny, thank you Whozu, thank you Chino. Wamefanya kitu kizuri na appreciate sana katika nafasi walioifanya.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Show zinaendelea sasa hivi Lulu Diva, tukuone kwenye show by the way. Juzi hapo bwana Simba alizungumzia hili swala, wasanii tunawaita lakini wanaekaga vipengele vingi sana. Pengine ndio maana hatukuone na wana vipengele vingi.
Hapana, hapana. Bado hazijaita. Zikiita mtaniona.
Kweli Lulu?
Amna, kweli nakwambia. Wala hamna tatizo lolote. Si nilikuwa sijatoa kazi muda mrefu, ndio nimetoa. Kwa hiyo kama nimetoa, I think tutakutana, na tusipokutana sasa hivi tutakutana hata si, bado muda ni mwingi. Yani tuna nafasi kubwa sana. Yani tunayo nafasi kubwa sana. Mi nikiona hata kuna watu wengine wanapata nafasi, kwangu ni baraka, kwa sababu tukiwa wote hatuna, sipati chochote. Yani mimi nikiwa sina na wewe ukiwa hauna, eti mimi siwezi kufurahia kwa sababu mimi sina wewe hauna, ndo sawa. Yani mimi nikiwa sina na wewe ukipata, afadhali mimi naweza nikaja kwako nikaomba chumvi ukanisaidia, lakini wote tukiwa hatuna inakuwaje? Kwa hiyo mimi naaminigi kwamba mwingine akipata natakiwa ushukuru, kwa sababu na wewe pia una nafasi ya kuja kupata.
Kabisa.
Yeah.
Tangu watangazaji tuendelee kuuliza hili swali kwamba wasanii wa kike hamshirikiani kwenye kazi zenu, pengine nyie pia mshie kuliwaza ya vipengele ambavyo mnaweza mkaviweka sawa ili muwe mnashirikiana kwenye kazi zenu.
Mi nadhani ni kwa upande wangu mimi sijajua kwa watu wengine. Mimi sijabahatika kupata kazi ambayo inahitaji kufanya na watoto wa kike kwa pamoja.
Au na mtoto wa kike mwenzangu, lakini tayari katika nishasema karibia mara tatu kwenye album yangu iwe isiwe, lazima nitashirikiana na watoto wa kike wenzangu, na tayari kuna kazi ambazo natamani kufanya. Kwa mfano mimi natamani sana kufanya kazi na Lina, kufanya kazi na Mimi Mars, Nandy. Ni wasanii ambao napenda, natamani na nafikiria kufanya nao kazi, na wengine wengi ambao wanafanya vizuri, kwa sababu soko la watoto wa kike sasa hivi limekuwa. Kwa hiyo naona nafasi ya kufanya kazi na watoto wa kike wengine.
Sahihi kabisa. Usanii wa kuigiza ukubani kwenye kichwa chako kufikiria kwenye kuandika sana mziki?
Hapana. Haijanibana wala hainipi shida.
Kwa hiyo madubana yapo mengi.
Na yapo madu bwana. Yaani likitoka andazi nina jingine.
Ah?
Tutajua sasa tunaingia kwenye lunch sasa, tunatafuta chakula cha kuimba au tunatafuta kitu kingine, tutakutana hapo. Lakini cha msingi tu kwamba ni goma tu goma. Yaani naelewa jinsi gani ya kuweza kubalance hizi kazi zangu bila kuingiliana.
Tumebakisha siku chache sana ifike Oktoba 16 au Oktoba 22 tangu upate tuzo zile za Zokoma. Nini Zokoma Awards?
Zikomo Awards, yeah.
Zikoma. Yeah. Kwenye huu mwaka mzima ambao tangu uweze kupokea tuzo, kitu gani ambacho unakitengeneza Lulu Diva kuhakikisha kwamba unakuja kupiga hatua zaidi tupate matuzo na Afrima huko Maembeti huko?
Kufanya kazi vizuri, kufanya kazi kwa bidii, kuweka ubunifu katika kazi zangu, lakini pia na kujituma, kwa sababu ukipata tuzo ina maana kwamba umeonekana. Kwa hiyo ina maana si kwamba ndo ulemae tena, inabidi upate more and more. Umepata Zikomo, ni Zambia, upate na sehemu zingine na nchi mbalimbali. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nakifanya. Yeah.
Ulilala na tuzo ile siku.
Mwenzangu, usingizi wewe unajua kulala na tuzo.
Alafu jua wasanii wa kike wachache sana kupata hizi tuzo.
Kwa nini inakuwa hivyo?
Ndio maana nataka nikuulize.
Mimi sijajua, lakini ni kwa sababu pia tulikuwa ni wachache sana. Wasanii wa kike pia ni wachache kuliko wasanii wa kiume. Ukiangalia tu katika hali tu ya kawaida, wasanii wa kike ni wachache sana. Kwa hiyo hata kupata tuzo kwenye kushindanishwa hapo pia inakuwa ni ngumu, kwa sababu sio wengi ambao tupo kwenye game.
Sahihi.
Okay. Sawa. Moja ya vitu ambavyo kwa siku za hivi karibuni vimekuwa vikitrend sana kuhusu wewe Lulu Diva ni pamoja na macho yako. Yaani watu kuhusu macho wamelishikilia sana, tunasema Lulu amefanya nini hasa kwenye macho yake, na pengine tukayaona pia.
Ndio maana leo nimevaa miwani siwatishe. Sijafanya, hapana, sio siku ya leo yako off.
Sio wanapumzika.
Leo yamechill.
Ni kipi hapa umekifanya hasa kwenye macho yako?
Sijafanya kitu jamani. Hivi jamani wa Tanzania mtakuwa mna tatizo gani?
Wanapenda kuona vitu vya wasanii zao.
Ni kipi hasa? Ni kipi hasa? Kwa nini watu wanajaji?
Jamani.
Kwa nini watu wanajaji hasa?
Wanajaji kwa sababu ni kitu cha tofauti. Wewe ushakuona mtu ana macho kama ya nyoka au ya kondoo? Wewe uzimii, uogopi?
Mimi
Si lazima utaogopa.
Kimbie.
Na mimi ndo nataka uogope.
kuwa nayo lakini before haya macho haya
Yaani sikuwa nayo ndio. Sasa mimi nitakuwa nimezaliwa na macho yale. Hii.
yamekukosti kiasi gani hasa kuyaweka hivi kwenye muonekano wako ulionao sasa hivi hapa?
Si hayajanikosti, yani kihivyo ni moja ya sehemu ya urembo.
Ndio.
Mimi ninaona na by the way hizi lenzi hata kuna kama unahitaji nani ya macho, kuna watu wengine ambao wanaumwaga macho, badala ya kutumia miwani wanatumia zile lens.
Oh.
Kwa hiyo kuna ambazo zimethibitishwa kabisa na hazina madhara yoyote kuzitumia.
Okay.
Yes, kwa mimi more of times natumia kama urembo kwa sababu sina matatizo ya macho.
Oh.
Yes.
Kuna dadangu mmoja aliniuliza akasema kutana na Lulu muulize bwana cost yake ni kiasi gani, na mimi nataka niweke vile kwa sababu anapendeza sana.
Unaweza ukaweka na kutoa.
Hebu mwambie cost yake ni kiasi gani.
Mimi sasa sitokaa nikaanza kukuelezea sasa kila hiki ni cost ni kiasi hiki. Kina cost tu kiasi ambacho kimechangamka kidogo, lakini sio kiivo ambapo ni affordable, kila mtu anaweza kununua.
Wanasema kitu kizuri kula na wenzio.
Sasa kitu kizuri waende madukani nao.
Okay, tumalizie kwanza na hili hapa.
Sasa
Moja ya watu ambao umeshakuwa nao karibu nao huko before, Rich Mavoko, tunafahamu karibu wenu ulivyokuwa ni vipi tofauti na sasa hivi.
Na hebu mwacheni baba watu wapumzike.
Sawa. Anafanya show zake sasa hivi za chaka tu chaka. Kuna watu wamekuwa wakitoa maoni yao tofauti na muziki wake na watu wengine wanasema sio sawa, wengine ni sawa. Pengine comment yako iko wapi kwenye hili?
Sina comment zaidi ya kuambia kwamba hivi hiyo chaka tu chaka tu, mimi mwenyewe andazi likishaenda niko huko.
Huko. Wacha.
Yaani kama hela iko huko na mimi niko huko. Yaani ilipo hela na mimi nipo. Sina muda wa kusema nisubiri hela Dar es Salaam.
Ndio.
Mapromota wanasikia.
Kwa hiyo na kama sio haina shida. Cha msingi si ni hela iko mezani. Kwa sababu mwisho wa siku tunafanya mziki ili tuingize pesa.
Okay. So,
Na kama mziki wetu unafika sehemu ambazo ni mbali zaidi, kama huko Simiyu sijui wapi, sijai kufika.
yeah.
Mashabiki zangu wanatamani siku moja kuniona. Kwa nini wananishabikia tu siku zote hawajai kuniona? Toka nimeanza mziki sijai kufika. Na wao wanatamani nifike, wanione, wa celebrate na mimi. Huku na mimi nikiwa naingiza maokoto.
Wanasema Wanasema brand zinashuka.
Tunazingatia Brand zinashuka, wewe unaingiza hela mkononi ndugu yangu. Wewe utaangalia brand alafu wewe haya kana brand yako kula maharage kila siku.
Lulu Diva kweli na mguu wako na macho yako yote ukafanya kwenye show bila hata nani jukwaa kweli?
Bila jukwaa. Sasa kama show, mbona tunafanyaga show ambazo ni miadhara, tunaenda kwenye baadhi ya shows na hakujawekwa jukwaa.
Utaweza?
Yaani cha msingi ni hela inaingia ingie.
Koto basi.
Yaani sifanyi kwenye jukwaa, lakini hela inaingia ingie.
Naingia.
Inaingia. Basi, haina shida.
Okay, Lulu.
Hata juu ya gari tu nikapewa hapo, ingia panda hapo juu ya gari.
Lulu Diva.
Ingia hapo juu ya gari, hela yako hii hapa.
Fanya show.
Yeah.
Hela ninayoitaka mimi tunaokubaliana kwenye show, ukiwa unaweza kunilipa.
Yeah.
Bro, mimi napanda hapo juu. Kwenye tenti hapo napanda na kuperformia, nikimaliza naomba changu wewe unaondoka.
Okay. Okay. Lulu Diva, kwanza nikupe hongera, you're superwoman na ni mwanamke mpambanaji sana.
Yeah.
Nafahamu hilo. Umeanza na genge, nakumbuka Mbezi kule.
Ndio.
Sure, sasa hivi tuna supermarket.
Yeah.
Lakini before nilikuwa nakumbuka uko karibu sana na Diamond Platnumz. Mpaka watu wakasema kwamba Lulu na Diamond wana mahusiano. Nadhani kuna kitu kinaendelea pale. Lakini naona ulikuwa unakanusha sana hivi vitu. Ukaribu wako na Diamond sasa hivi hatuuoni. Shida ni zile kelele za mashabiki. Lulu akaamua kwanza ngoja nitulie.
Sasa sisi siwezi kusema eti nilikuwa na ukaribu sana na Diamond. Ukaribu wetu ulikuwa ni wa kawaida tu kwa sababu sisi ni wasanii tukikutana. Watu tu wanajaribu kukuza vitu, wanakumsingizia mtu. Kwa hiyo hatujai kuwa na mahusiano na Diamond na hayo maneno mengine yanaongelewa ni vitu ambavyo tu vinaongeleka tu ambavyo mimi hata siviweki akilini kwa sababu sio kila kitu ambacho kitaongelewa sasa mimi nitaanza kukielezea. Jamani hiki hakiko hivi. Nyinyi wenyewe tu by the time mtaona tu kwamba hiki hakipo kwa sababu si wenye mahusiano vinaonekanaga na tunaviona na picha zipo na video zipo. Sasa kwa nini unasikia tu maneno alafu unaamini? Kwa hiyo ni vitu ambavyo hata mwenyewe sipendi kuviongelea sana.
Unaamini sasa? Ilifika time mpaka watu wakacomment wakasema Lulu bwana ana ujauzito wa Diamond kabisa. Nadhani hivi mwenyewe ulivyoona vilienda viral sana.
Wewe unaona ujauzito ni kama masikio, kila mtu anayo.
Hatari sana.
Wewe
Hatari.
Uko unamwangalia mwanaume gani hasa ambaye unaweza kumzalia mtoto?
Lulu.
Unamwangalia vigezo vyake ni vipi hasa?
Asa vigezo, yani mimi ninavyoongelea ukisema ujauzito kwa sababu ujauzito unajua ni process ya mtu kupata ujauzito.
Lulu Diva huyo.
Kwa hiyo mimi mtu una mahusiano unapata vipi ujauzito? Huwezi.
Watanzania wana connect Lulu.
Wana connect vitu ambavyo havi nini, havipo. Yeah, kwa hiyo haija kutokea
Ambacho mimi mpaka sasa hivi nimeelewa ni kwamba Lulu Diva unapinga sana maneno ya wahenga.
kwamba mficha nani?
Lisemalo lipo, kama lipo lina.
Balaja.
Ah, mimi tena eti mficha nini? Jamani.
Ujue mengi umekataa, Rich Mavoko umekataa.
Umekataa.
Lava Lava project. Sijui Kani Mbaruku project, sijui uje kwa na mahusiano naye.
Diamond.
Ah.
Diamond.
Chibu hapo nakataa.
Lakini mimi nawaelewa kwa sababu gani? Yaani ngoja niwaambie kitu. Mimi nawaelewa. Na ninavyoelewa watu ni kwamba hivi, kwa hiyo wanajaribu kufukua fukua. Wakiniona na kijana yote karibu, huyu atakuwa. Wakiniona na huyu huyu. Kwa hiyo mimi sina mahusiano na wote ambao mnanitajia. Hatujawahi kuwa na mahusiano. Sema itakapofika muda mimi nikaona kwamba sasa niko kwenye na mume, nina mtoto na familia yangu, nitaonyesha familia yangu.
Ila watu wanasema
Lakini sasa leo nikionyesha mpenzi wangu huyu, kesho kaja kanizingua, nimeanza mahusiano na mtu mwingine, mimi mtanionaje? Au mimi baadaye, kwa sababu naiangalia na kesho yangu na watoto wangu na watu wangu wanaoniangalia. Mimi leo ni Lulu, kesho nitashinda hata kuteuliwa.
Kani tunafahamu Kani tunafahamu na
Jamani. Nini wewe?
Kwa kitu nataka nikiongea, ngoja maliza ndugu yangu.
Kani tunajua ana mabaya yake na mazuri yake.
Nani Kani?
Kani ya, hebu tuzungumzie yale mazuri yake hata kama kwa udogo tu.
Mtu mzuri sana. Ni mtu mwema sana.
Mwema pia.
Mwema, ana upendo, ana roho nzuri, ni rafiki mzuri sana.
Pendo.
Ni
Nashauriana,
Kipi kizuri,
rafiki mzuri na nimefurahia urafiki wetu na ninaendelea kufurahia urafiki wetu kati yangu mimi na Kani, na ninamwombea heri katika kila jambo analolifanya.
tunapigiana simu,
kipi ambacho huwezi kukisahau kuhusu
Sana kunapokuwa na uhitaji wa kupigiana simu tunapigiana, ya.
tunashauriana.
Lazima, ni muhimu.
Yale maneno huwa anayofanyaga zile content zake huwa anakwambiaga.
Ananiambiaga kivipi? Kwa sababu mimi nazikuta tu na yeye kama unavyozikuta. Kwa haniambii, mimi naziona kwenye mitandao nazisikiliza.
Na sauti ambayo huwa mnaongea ndio ile ile ya kwenye content zake au huwa inabadilika?
Sasa itabidi tu umpigie afu msikilize wewe.
Tumpigie kama inawezekana.
Tumpigie.
Hapana, kwa nini tumpigie simu mtu tumsumbue?
Si umesema?
Haiwezekani.
Tumalizie na Wema Sepetu, leo ni birthday yake, wewe
Tutamsumbua.
Yeah.
ni rafiki yake pia wa karibu. Hebu zungumzia ukaribu wako ukoje?
Naomba. Wema, I love you so much and you know that you're my friend from long way back. Tumekuwa marafiki, ndugu, tumekuwa tukipita katika sehemu nyingi. Namwombea kila lililokuwa jema na nampenda sana. Na Wema ni mtu mzuri sana.
Kuna ugomvi.
Na ugomvi utokee wapi? Hatujai kuwa na ugomvi na Wema. Yaani haiwezi kuja kutokea na hatuna huo ugomvi na sidhani kama itatokea. Yeah.
Kizuri.
Naamini leo kuna surprise kubwa sana kutoka kwako kwa wewe.
Mnanipa wakati mgumu, msinigombanisha na shoga yangu.
Hebu tuibie kidogo bwana. Huenda kuna surprise ambayo umeandalia leo.
Surprise muhimu.
Sio maji lakini.
No, sio maji. Surprise ni muhimu, si ni rafiki yangu.
Yeah.
Surprise ni muhimu. Yaani na mimi mwenyewe pia tayari kama mnavyoniambia ni muishi, nimeshamuishi siku nyingi sana kabla hata hamjaniambia.
Lulu, la kumalizia bana, kuna kitu nimekiona kwenye simu yako. Still nilikuuliza pale warehouse kuhusiana na bi mkubwa. Bado naona ile love ambayo mama alikuwa anaionyesha kwa Lulu, mafundisho ambayo amekuachia still mpaka leo bado naona kuna picha ya bi mkubwa pia kwenye simu. Kuna vitu gani bado vipo kwenye maisha ya Lulu kuhusiana na mama?
Yaani watu ambacho nataka kuelewa ni kwamba mamangu mimi kwenye maisha yangu hawezi kufutika kwa sababu ni mama. Siwezi kupata mama mwingine zaidi ambaye nilikuwa naye.
For sure.
By the way, too sad, tarehe 1 mwezi wa 10 ndio birthday yake, ndio tulikuwa tuna celebrate birthday yake.
Mwezi wa 10. Yeah.
I don't know, kwangu ni siku ambayo sitamani nishuhudie hivi. Lakini namuomba sana Mungu if nitumie kumuombea sana, kumfanyia dua, kumsomea na mengine yote ni mwachie tu Mwenyezi Mungu.
Sure. For sure.
Kama kuongea sana nimeshaongea sana kuhusu mama, kama kumuombea, kusema, kilichobaki ni kumuombea, na sote ambaye tuko hapa tumuombee, Mungu ampumzishe mahali pema peponi na amjalie pepo ya Firdaus inshallah.
For sure.
Yeah.
Ile nyimbo ambayo umeshoot na mama nadhani tuko tunaona movement zile za ushoot na vitu vinginevyo. Ukiwa unapita pale YouTube unaiangalia inakupa moment gani? Kwa sababu na imani hutaki hata kuiangalia kabisa kwa sababu ina vitu vingi vinakukumbusha.
Toka mamangu amefariki sijai kuiangalia ile video.
Kweli.
Yes.
Pole sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Mshauri bwana Madevu, siku ile wewe ndio ulimpeleka na ndinga yake kule kwenye birthday.
Madevu apambane sasa hivi, si unaona Frank kazingua. Muda ni wetu, nichukue maokoto kwa bosi. Tajiri hana baya.
Shukrani sana.
Asante sana.
Shukrani sana.